بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala. Arrahmani ni sifa yake muumba, ni yeye ndiyo anayegawa rehma zake kubwa duniani bila kubagua. Arrahimi ni yeye Allah mgawaji wa rehma zake kubwa hapo kesho akhera kwa kuchagua wacha Mungu peponi, wa ovu motoni. Ashukuriwe Allah, naamini na mshukuru neema zake nyingi katika ardhi hii tunazipewa. Namshukuru Allah nikimwomba msamaha dhidi ya makosa yetu, nikijikinga kwake Allah dhidi ya shari za ulimwengu na nafsi zetu. Ulioongoka umeongoka, uliopotea ole wako. Natangaza imani ya Islamu, nasema ni hivyo, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala, daima milele ufalme ni wa kwake. Ninakubali kwa nafsi yangu, natamka kwa ulimi wangu, wakatae watakaokataa na wachukie, lakini Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani za Mungu ziingie katika kaburi ya nabii huyo na wacha Mungu wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu yangu, ushindi wa yote ni Qur'ani takatifu. Mwangaza wa njia ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ulivyoanza na kuanza wapi umeyatoa hupajui, basi unaitwa mzushi, na mzushi ni mpotevu, na upotevu ni moja itakayokusababishia kudumu ndani ya moto wa jahannama. Allah tuepushe na uzushi, Allah tukinge na jahannama, Allah warehemu amwata walipotangulia na kulala makaburini. Ndugu zangu Waislamu, uwe nami katika barua ya mazungumzo ya wawili. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na hakikisha nimemtumikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama boy ndani ya nyumba yake, na hesabu miaka 8 nikiishi na Mtume, lakini kanipa ujumbe mzito leo. Yapokea haya kwa muda mfupi Waislamu, yasikilize haya kwa mafupi zaidi, lakini ndani yake hakuna la ziada. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakuweza kuyasema aliyoyasema nabii huyu, alikuwa anasemezwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa alisemezwa na Mungu, aliyazagaza kwa wafasi wake, kwa kuwa yalizagaa yamekuwa mafunzo na maamrisho katika nafsi zetu. Anasema nini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu? Anasema nilimtumikia Mtume, lakini mazito ameyanipa Mtume, nilikumbuka kwa mengi, lakini leo amenipa matamu. Alinieleza aliponiita ya Anas, niliitika, nilikaa pembeni ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akanambia mazuri, tena mazuri ya wazuri yatakayowapeleka wazuri kwenye sehemu nzuri kwa mzuri muumba Rabbul Izza wal Jalali, hiyo siku ya kulipwa mazuri kwa wazuri. Anasema Anasi, aliniita Mtume nilipoikaa, alikuwa akiniita naitika, ananiita naitika, na kila nilipokuwa naitika alikuwa ananieleza neno lina kilo, lina kilo, sio pesa ananipa, sio vitu ananipa, lakini ujumbe utadhani ninamuona muumba Rabbul Izzati wal Jalali. Ndugu zangu Waislamu, Anasema Anasi, Mtume aliniita, kila akiniita ninaitika. Na sasa alinieleza nini? Fungua akili yako ndugu yangu, ukiacha kifua wazi, uyachukio matamu yenye ladha, ugongewe visa kama utatekeleza masharti ya kuelekea ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Anasi aliniita akanambia, ya Anasi, ewe Anasi, uhkumu wudhuaka liswalatika wa tuzdadu fi umurika. Ewe Anasi, jitahidi ukitaka kusali, hukumu udhu wako utizame kama unaenea, uhakikishe ninataka kusali sala yangu, ninataka kusali, udhu wangu umeenea kabisa. Waislamu, unapokwenda kutawadha sehemu ya udhu, hakikisha umeweka nia, hakikisha umemtaja Muumba, hakikisha umetekeleza nguzo na suna zake za udhu. Na unapouchunga udhu, hakikisha kweli umeuchunga na swala yako itapokelewa, kwa kuwa aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, la tuqbalu swala illa biwudhu, swala yako haitapokelewa kama mguuni maji hayakuenea, kama mkononi maji hayakuenea, kama kwenye uso wako uso haukuchukua sawa sawa udhu aliyoufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maji yaliyokuwa tahiri, akiwaonesha maswahaba, anawaambia maji haya kwanza mtaje Muumba, ukisema bismillah, kisha uweza kuosha vitanga vyako na huku ukiesua vidole vyako. Osha vitanga vyako ukiesua vidole vyako, chukua maji uweke kinywani, na la kuna mswaki basi utumie, kwa kuwa aliyatamka Mtume anasema, laula anna shuqa ala ummati, kama singeona uzito juu ya umma wangu, la amartuhum bisiwak inda kulli wudu, ningewalazimisheni kupiga mswaki kila mkitawadha, lakini ni uzito, kwa kuwa Mtume kaitumia uslubu hii kwako wewe. Jitahidi mswaki, yaweke maji kinywani, na huku mswaki ukiupiga ni mara tatu, ukiyapandisha maji puani kwa mkono wa kulia, ukiyatoa kwa mkono wa kusoto, utoe magaga yako. Unaelekea wapi Abdallah? Kuzungumza na mbora muumba mwenye uwezo Allah tabaraka wa taala. Yachukue maji, ukiosha uso wako pembezoni kote kwenye kichwa za nywele, ukiteremsha mpaka kwenye ndevu, ukiukwesua maji yaingie ndani kidogo, ni mara tatu. Kisha osha mkono wa kulia, na ungeweza kufikisha kwenye bega. Nyie mmeitwa na Mtume Muhammad ghurra muhajjalina, watu ambao nuru itaonekana yaumul qiyama. Sasa uoshe wa kusoto, na sasa pakusa kichwa chako, ni kukipakusa maji kwa mara tatu, aidha kionganishe kwa mpigo mmoja, ukipakusa kichwa na vidole viwili viingie kwenye masikio hivi vya shahada ya kulia na usoto wake viingie kwenye masikio, vizunguke kwenye tumbo hadi wanene hawa waje juu ya sikio, utakuwa umeliosha sikio. Na sasa nyanyua guu lako, ukiliosha kwa mkono wa kusoto, ukiingiza kidole kidogo cha mkono kwenye katikati ya vidole vya mguu ili maji yaingie, ukitizama sehemu zote za shimo, na hiyo yapandishe maji, waweza kuyapandisha hadi kiunoni, uingie katika ghurra muhajjalina. Alama za kupandisha maji begani mpaka kiunoni ni alama za wacha Mungu yaumul qiyama. Wameitwa watu watakaong'aa juu ya udhu walivyorefusha. Elekea kibla, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Allahumma, e Mola wangu, ijalni minatawabina, nijalie katika waliosamehewa, wajaalni minal mutatahirina, unijalie katika waliosafika, wajaalni min ibadika salihin, uniweke katika waja wako waliokuwa wazuri. Anasema Mtume, unafunguliwa yaumul qiyama milango minane ya pepuni ambayo unaambiwa upitie unaoutaka juu ya kukamilisha udhu. Huyu ni wasia Mtume anamuhusia Anasi, ndugu yangu tutekeleze. Alimuita akamwambia, ya Anasi, ewe Anasi, Ighsil min aljanaba wabaligh fiha fa inna tahta kulli sha'rin janaba. Ewe Anasi, koga janaba bila kukawia. Ni janaba ungeweza kuamka usiku ukaikoga, ungeamka. Ni janaba wewe unatembea nayo ya zina na ya halali. Ni janaba wewe Anasi anahusiwa, chunga kukoga janaba na uhakikishe maji yamefika sehemu zote. Alimfunza Mtume Anasi na maswahaba yachukue maji nisikilize baba wa janaba, nisikilize mama wa janaba, uchukue usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maji, osha vitanga viwili. Ukishaosha, hii ni janaba, ukishaosha vitanga viwili, chukua maji uoshe kwako. Kila mtu ana kwake, si nyumbani ya ardhi, kwako. Ukishapaosha rudi uoshe vitanga viwili na sabuni. Ukimaliza tawadha udhu. Udhu wa mtu anayetaka kusali, iache miguu ndio usitawadhi. Kisha chukua maji ukoge mwili wote Waislamu kwa sabuni yako. Hakikisha usafi umeenea taratibu, ndugu yangu. Utapomaliza itawadhe miguu yako, unaweza kuwa umeitwa umeikoga janaba. Anasi anaitwa na Mtume, ya Anasi, ewe Anasi, la tafutuka rak'ata duha fa innaha salatu alawabina. Ewe Anasi, ichunge swala ya duha. Jua limechomoka, limepiga paa ngapi juu mpaka kabla dhuhuri. Huyu wakati wote jaribu kuswali duha raka 2 au 4 au 6 au 12, msujudie Allah angalau kwa raka 2. Ewe Anasi, hii ni swala ya wacha Mungu, kwa kuwa nyote hamna swala hii. Unaamka unajendea, wewe umekunywa chai, msujudie Allah huyu wakati angalau raka ndogo tu fupi, labda ungekata alfajiri mpaka jua likachomoka, ukadiriki raka 2 hizo kabla ya kutoka, unaandikiwa umra, unaandikiwa umra, unaandikiwa umra. Waislamu tushindanishane katika ucha Mungu, usiyadharau mazuri wakati Mtume aliyatabiria kuwa makubwa. Mtume alimwita Anasi, anamwambia ya Anasi, akthiru swala billaili fa innaka ma dumta fi swala fa inna almalaikata tusalluna alaika. Ewe Anasi, zidisha kuswali usiku, usiishi Anasi bila kuswali usiku. Uwe na siku zako ndugu yangu, uswali usiku. Hakika malaika wa Allah watakuombea dua wewe ya mambo yako yote yawe matukufu. Jibrili alimwambia Mtume Muhammad, ilamu anna sharafa almu'min qiyamu llaili, uchamungu wa mtu utukufu duniani ni wewe kuswali usiku, utauona utukufu. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, miili yao imekauka hao wacha Mungu, juu wamekimbia vitanda vyao, wanautafuta utukufu wa kumuomba Allah, wanamlilia Mwenyezi Mungu watakayoyaweza, wanatoa walichokuwa nacho. Mungu anasema huwezi kujua upendo wake uko wapi, utauona ni usiku kwa wewe unayeabudu Allah katika usiku watu wamelala. Mtume anamwita Anasi, anamwambia ya Anasi, in istata'ta an takuna ala alwudu fi yawmika wa laylatika faf'al fa innahu in ya'tika almaut wa anta ala dhalika lam tafutka shahada. Ewe Anasi, si kuchunga udhu tu, na hata ukipenda kukaa na udhu kila wakati, unadumu na udhu, basi wewe una fahari. Jitahidi Anasi kudumu na udhu, kukaa na udhu, ukitenguka tawadha. Ukiishi hivyo wewe Anasi, uelewe kama halitakukimbia neno la la ilaha illa Allah wakati roho inatoka, halitakuwa lizito kwako Anasi wakati roho ajali Barabarani, risasi limerushwa, basi juu ya udhu wako hii la ilaha illa Allah itajileta yenyewe nyepesi kwenye ulimi wako na utaitamka. Na hii la ilaha illa Allah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah fashhadu lahu bidukhuli aljanna, ambaye mtu mkamsikia mwisho anasema la ilaha illa Allah, muwe mashahidi kama huyu anakwenda kuingia peponi, anakwenda peponi. Waislamu, neno hili ni zito wakati wa nafsi kutoka, neno hili ni ngumu wakati wa kuiaga dunia, ila kwa nyie mliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa kurahisishiwa ni wewe kuzoea kuwa na udhu. Udhu huyo utakusaidia mashaitani waende mbali na malaika wakae na wewe. Aliyatamka haya nabii wa umma, anasema alwudhu silahul mu'min, udhu, kukana udhu ni silaha, ni ami ya Muislamu, ni arme ya Muislamu ya kumkingia dhidi na mauchafu. Ya Anasi, ya Anasi, idha dakhalta baitaka fasallim tuktharu barakata baitika. Ewe Anasi, ukiingia kwako toa salamu, ukiingia kwako Anasi toa salamu, hata kama ni geto ndugu yangu toa salamu, hata kama ni nyumba hakuna mtu, ingia salamu alaikum. Sasa mna watu, ukiingia kwako toa salamu, assalamu alaikum, toa salamu, unazidisha baraka. Ni baraka Mtume anasema zenye unaingiza ndani ya nyumba yako. Ndugu yangu, ukiingia bila salamu umeidhuru nyumba yako. Pameingia mashaitani mangapi na salamu ile wataondoka. Toa salamu unapoingia kwako, wape salamu wanao, wape salamu wanaoishi kwako. Hamna mtu, toa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah. Wako askari wa Mwenyezi Mungu ambao wataitika salamu hiyo. Ya Anasi, idha kharajta lihaja fala yaqa'anna basarak ala ahadin min ahli qiblatik illa sallamta alayhi tadkhulu halawata al-iman fi qalbika. Ewe Anasi, kila ukitoka ukikutana na mtu usijikaushi, usijikaushi maishani kumnyima salamu ndugu yako Muislamu. Mpe salamu hata kwa simu, mpe salamu yule tuliishi vizuri, bwana salamu alaikum, mbona umepita bwana, hukuniona? Msabai mwenzako, ukunjue uso wako, utapata ladha ya uchamungu kwenye roho yako. Ya Anasi, la tabitanna laila wala tasbahanna yauma wa fi qalbika ghishun li ahadi. Anasi, usiku usikumaliziki wala mchana ukakumalizikia, una tatizo rohoni na ndugu yako. Ewe Anasi, usikumaliziki usiku wala mchana, umemuibia ndugu yako, umemdhulumu ndugu yako, umemfanyia khiana ndugu yako. Akamuhusia Mtume Anasi akamwambia, ya Anasi, idha amilta bihadha wa hafidhta wasiyati fala yakunu shay'un ahabbu min almauti fa inna fihi rahatuka. Ewe Anasi, haya nimekwambia kijana wangu, haya nimewaambia Waislamu. Mtume anasema ikiwa utayachunga ukayafanyia kazi, mauti itakuwa tamu yenye raha katika safari yako ya kuelekea akhera. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi waliyu salihin, ashukuriwe Allah anayewapenda wazuri. Waislamu, hii ni barua takatifu, mazungumzo ya watakatifu kutoka kwa mtakatifu. Haya yawe faida katika maisha yetu, tuyafanyie kazi ndugu zangu, iwe kolo itakayokaa kwenye roho zetu, utaiona faida ya kuelekea ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Namsalia Mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قدرت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وعذابها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.